Bwana bibi mmoja mnene mnene, wewe mjui bwana MuhogoMchungu.
Anokaa pale kwenye nyumba ya pale upande wa kule kwenye migomba migomba mingi mingi.
Mwenye kibanda chake kama kibanda cha mchicha.
Ndio hapo kimezungukwa na miti mingi.
Eh.
Sasa hizi hapo.
Eh, salama.
Salama salama. Kwema.
Eh, sio hapa kama ngine.
Hapana, mi sio mgeni na nimekuja ndio hivi karibuni, lakini nilizaliwaga huku, kwa hiyo nipo jirani na mwenyekiti wa kijiji hichi.
Mwenyekiti?
Ndio.
Huyu mwenyekiti bibi yule mchawi mwenye macho. Mchawi yule.
Mchawi? Una maana gani kusema mchawi?
Sasa kijana, hiki kijiji unakifahamu vizuri kweli? Hiki kijiji kwanza ni kuna wachawi. Umeelewa? Yaani vigagula wale. Shana nzuri. Sio unavyotuona hivi Yesu tunalewa. Kingae tu sisi kwa sababu ya pombe tusile. Wachawi tusifate. Uogo bwana MuhogoMchungu. Ah, kama unavyoona ni relax. Wachawi wanifuate ni kulala tu burudani. Wanakuja na mkonko yao, lakini wanatuli. Sasa kijana, kuwa makini unakoenda. Sawa? MuhogoMchungu, tuondoke.
We dada, vipi tena? We si ni yule dada ambaye ulinipokea hapa kijijini na ukanielekeza hapa kwa mjomba? Vipi na michezo yako hapa kwa mjomba? Kwema dadangu?
Kwani unaniona?
Ndio nakuona, si wewe hapa?
Tatizo hili.
Kuna tatizo gani dadangu?
Nataka kushiriki mechi ya mbio. Kwa hiyo nafanya mazoezi ili kujiandaa na fainali.
Mama,
Aisha,
hebu nakuomba kwanza mara moja hapa, maana nina kitu kimenikaa hapa.
bwana unatia wasiwasi tena. Kulikoni?
Yaani mamangu, sio hata nianze na wapi. Nadhani unakumbuka kama umenituma kazi.
Ndio.
Mama, sijawahi kuona ugumu wa kazi kama kazi hii ya sasa hivi. Hivi mama, huyu mgeni wa hichi kijiji ni kiboko na ni hatari. Yaani nimeenda kwenye kazi nyingi. Mama, mimi nimefanya kazi nyingi na hakuna mtu ambaye alishawahi kuniona kwenye kazi zangu nikiwa nafanya mambo yangu.
Ndio.
Lakini cha ajabu mimi kinachonipasua kichwa mama yangu, yule ananiona mimi.
Anakuona?
Yaani mama yangu hivi. Nimefika pale mtoto wa mtu sina hata taarifa ti. Kama unavyonijua mwanao sina shombo. Kufika pale pie pie pie, upie pie pie, upie pie pie. Ananiuliza wewe vipi? Kwanza nikashtuka. Nikamuuliza unaniona? Akaniambia nakuona wewe, si wewe hapo.
Sasa ikawaje?
Mama yangu sikuwa na cha kufanya. Ilichobidi pale ikabidi nimwambie yule bwana, mimi nimealikwa kwenye mazoezi, ni kwenye fainali ya riadha. Inabidi mimi niende nikakimbie riadha. Kwa hiyo unaponiona hapa nafanya mazoezi. Sio unanielewa mama?
Mbona huu mtihani?
Ndugu yangu kupaa tena nikashindwa. Ikabidi nikimbie tena. Kiti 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 kiti. Aibu.
Sasa sikiliza Aisha.
Wewe bado ni mtoto mdogo sana Aisha. Umenielewa? Naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Mimi nitakupa kitu kikubwa utakuwa nacho na utakifanyia kazi. Na hata kisahau maishani mwake kitakachompata.
Kweli mama? Sinaambie bwana.
Yaani Aisha, nenda ndani kapike ugali. Hii kazi niachie mimi. Kapike ugali, mimi nachuma matembele. Ni kazi niachie mimi.